Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Mimi jina langu ni KZ Mnyama K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwana nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Big shout out sana kwa mashabiki zangu wote. Bwana, nimefikisha followers 100,000. So thank you sana kwa wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia. Asante sana kwa Mbengo TV ya kwa support na nini, maisha yanaendelea. So leo toka makao makuu yanapopatikana Mbengo TV mpaka maeneo ya Buza tumekuja kupiga story na moja kati ya msanii nguli na mwenye ujuzi na mwenye kupendwa na watu wengi sana, Madebe Lidai. So tutapiga naye story nyingi kuhusiana na game ya Bongo Movie, maana alionekana ama ameonekana kuja kuliteka soko na kupendwa na watu wengi, sio kwa jina lake, lakini kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wanasema kizuri kinajiuza then kibaya kinajitembeza. Hii ni Mbengo TV, subscribe, share, like then comment, alafu mimi na wewe twende sawa. So leo tuna mastori mengi, tutapiga naye kuhusiana na maisha yake, lakini pia tutapiga story kuhusiana na game ya Bongo Movie. Sasa hivi anaishije, kwa sababu mwanzo badala ya Madebe kuanza kusikika kulikuwa na fununu nyingi sana. Sasa hivi maisha yapoje, amejipangaje? Lakini bwana, kikubwa ni kwamba bwana Madebe anamiliki wake wawili. Bwana, ndugu yangu, heshima yako.
Da, njema.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu mimi.
Uko salama?
Ya, niko salama.
Kwanza hongera kwa mapambano mzee.
Asante sana. Mungu.
Neno maisha yanakwenda.
Kama hivyo Mungu amebariki pumzi, kisha anakujalizia nguvu uweze kupambana, maisha yaendelee.
Sawa, watu wanakujua kama Madebe Lidai, watazamaji wa Mbengo TV wanatamani kufahamu jina lako halisi, alafu twende kwanza kwenye maisha, then tutakuja kwenye game ya Bongo Movie ambayo umeonekana kuikamatia na kusongesha ili gurudumu.
Mimi jina langu kamili ndo Madebe Athumani Mbinga.
Ndio.
Unajua Lidai ndo jina la sanaa.
Okay.
Isipokuwa sasa watu wamechukua lile jina langu wameona kama ndo linafaa kisanaa kuliko jina la sanaa.
Madebe Lidai.
Kwa hiyo ndo maana ikawa bora iungwe tu Madebe Lidai. Na sasa hivi Nabii Mswahili. Kwa hiyo jina langu ni Madebe Athumani Mbinga.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya Bongo Movie tukiachana nayo, tuje kwanza kwenye maisha halisi. Madebe Lidai, kwanza ni mtu wa namna gani? Lakini pia ilikuwaje mpaka Madebe Lidai akaingia kwenye sanaa ya Bongo Movie? Nini ambacho kilimpeleka kwenye Bongo Movie? Kwa nini asichague upande mwingine? Lakini amekuja sasa hivi anaitwa Nabii Mswahili. Tuanzie hapa kwenye maisha yako halisi.
Mimi sanaa ya uigizaji kwanza nimeipenda tangu zamani. Ni kipaji. Unajua mimi nina kipaji na ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji, nadhani ndo Mungu akiweka ndani yangu. Kwa hiyo sanaa hii ya uigizaji ni fani ambayo mimi naiheshimu na kuipenda, na tangu 2002 nipo kwenye hii game. Nimepitia sehemu nyingi sana, nimepitia Pambazuko, kipindi hiko niko na kina Mzee Jongo, akina Binyakomba, Mzee Uledi, Kabwela. Yaani kote huko nimepita. Tukaja tukakutana shirikisho na ndugu zangu akina Beka Makuka, Grace Mapunda na wasanii wengi wengi tu. 2009 nikaanza kujitegemea mimi mwenyewe kama producer na ku produce sinema zangu, maana 2009 ndo filamu zilikuwa zimechangamka mno. Kwa hiyo nikaanza kuproduce sinema zangu. Yeah.
Sawa, maisha yako Madebe, umezungumza kuhusiana na jina lako, lakini pia umegusia safari yako ya kuingia kwenye tasnia ya Bongo Movie. Madebe, umeoa?
Mimi nimeoa bwana.
Ndo wake wawili wale.
Hiyo tuiache, wewe jua tu mimi nimeoa.
Wewe una mke mmoja na wake wawili?
No comment.
Kuna faida gani ya mtu kumiliki wake wawili?
Faida ipo kwa sababu si Mungu kasema kwa Waislamu Mungu hajaanza na mmoja. Mungu amesema lazima mwanze na wawili. Kwa hiyo Muislamu ni yule mwenye wake wawili. Mwenye mke mmoja anakuwa ni amevaa tu joho la Kiislamu ila na matendo ya Kikristo kwenye imani yetu, lakini sio mtaalamu sana wa mambo ya dini, lakini nahisi hivyo kwamba Mungu kaanza na mathna.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye Bongo Movie, wakati huo Lidai alikuwa anajishughulisha na kitu gani?
Mimi nilikuwa ni kuli beba mizigo.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nabeba mizigo maeneo ya Tandika hapo. Dabo Kibini.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi nasoma, unajua mimi bwana elimu yangu nilitafuta kwa jitihada zangu mwenyewe, kwa sababu mimi sikupewa ulisi wa elimu kwa sababu ya migogoro tu ya wazazi na masuala ya ndoa. Kwa hiyo mimi nimesoma MEMKWA au Kobet kwa wale ambao wanajua hizi shule zinaanzisha, ndio sisi tunaokota siso huko nini, afu baada ya hapo tunaenda shuleni. Kwa hiyo kipindi hiko ili iweze kumudu maisha ya shule, Ni lazima uwe na sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo ndo nilijiingiza katika masuala ya kubeba mizigo ili tu nipate pesa niweze kumudu na kutafuta elimu. Yeah, kwa hiyo mimi kabla ya kuwa mwigizaji hapa nilipo sasa hivi nilipitia katika hustling za kubeba mizigo nini ili maisha yaende.
Umezungumza kuhusiana na swala la hustling ambazo umezipitia, kubeba mizigo na kwenda kusoma. Changamoto gani ambayo ilishia kukukuta kwenye harakati zako za kubeba mizigo? Na umesema elimu yako umeitafuta mwenyewe, lakini pia kulikuwa kuna migogoro ya kifamilia. Ni migogoro gani hiyo ambayo mpaka imepelekea Madebe sasa badala ya kupewa urithi wa elimu akabidi mlazimu kwenda kubeba mizigo kwanza? Kwanza tuanzie hapa changamoto za kwenye mizigo, lakini tutakuja kwenye familia. Nini ambacho kilitokea mpaka ikafikia stage hii ukaenda kusoma Mengwa?
Mambo ya kubeba mizigo, makuli wana changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi nikopo naziona ni kwamba watu unajua kazi ya ukuli ile ilivyo haina bima kwanza. Kwa hiyo ukiumia ni wewe mwenyewe. Kitakachokutokea ni hiyo ndio changamoto kubwa ilikopo inakuta. Nilikuwa naona watu wanakufa. Mwisho wa siku ni kwamba wale mabosi wanabaki kwa mabosi wa uhusiani na yeye, yani asilimia kubwa wanaishi kama vibarua tu. Kwa hiyo ni changamoto inayowakuta makuli wengi sana, na nahisi itakuwa Tanzania nzima. Ndo kama hivyo mtu akikutwa na jeraha, wengine wanagongwa na magari, wengine ndo mwisho wa siku kutokana na stress nyingi na waona makuli wengi wanakuwa walevi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto nyingi nilikuwa naziona. Mimi nilikuwa sina changamoto sana kwa sababu nilikuwa nashona na kuwatwisha wenzangu mizigo ili wapeleke ndani. Changamoto ilikuwa ni masuala ya kipato tu, kwa sababu ili uweze kumudu kulipa shule lazima ukusanye, yani ufanye kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukiona siku fulani natakiwa kwenda shule, kuna mambo ya mitihani nini, kwa hiyo unaweza ukatega siku mbili ili upate ile hela, siku ya tatu ndio uende shuleni. Hiyo ndio
Na mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
kipindi kile kwa gunia moja shilingi 1000. Kwa watu wanaoshona ilikuwa 200. Yaani gunia likipasuka lile ukilishona 200. Yeah.
Na kwa siku ulikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi ngapi?
Kwa siku kwa watu wanaobeba magunia kwa uwezo wao kipato chao shilingi 10,000, kwa sababu ujue katika magunia kuna kulikuwa na mfumo, unajua kuna lugha za maeneo. Yaani kuna lugha za maeneo. Kwa hiyo pale kulikuwa na budishedi, kulikuwa na watu ambao wanaitwa matukwa. Matukwa ni watu ambao mimi ndo mwenye kazi namwambia wewe nifanyie, afu mimi nachukua hela nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo akawa mtu kapambana sana, kabeba mizigo mingi sana, anaondoka na 10,000. Kwa watu walioshona shona ukiondoka na 5,000, 3,000 sio mbaya. Yeah.
Sawa, umezungumza swala la kusoma kwanza. Umeanza kwenda shule ukiwa na umri gani?
Mimi nimeenda shule mkubwa na nafikiri na kitu kama miaka 12 hivi au 11 kitu kama hiko.
Okay.
Kwa sababu mimi nimemaliza shule 2005
Yaani hapo umemaliza elimu ya msingi au sekondari?
ya msingi.
Sekondari umebarika kwani?
Sekondari sikuenda mimi. Mimi nilipomaliza, kwa sababu 2005 ndo serikali imetengeneza shule za kata. Yaani ndo mara ya mwisho kutoka 2006 idadi ndo ikachange, wanaofaulu ndo wanafeli, wanaofeli ndo wanafaulu. Kwa hiyo mimi lirudi jina langu katika second, lakini sasa nikaona elimu itakuwa inisaidii tena kwa sababu nimepigania sana. Kwa hiyo nikapelekwa katika ufundi, tukaenda kusoma lugha za alama, nikaenda kusoma Kiswahili, nikaenda kusoma tamaduni, umeelewa? Sasa nikaona natafuta vitu ambavyo mimi navipenda ndio nivifanyie kazi, sio tena elimu. Kwa sababu nilikaa nilijadili sasa kwa nini naendelea kusota kufuatilia vitu ambavyo mwisho wa siku jitihada kubwa ilikuwa tunatafuta cheti. Kwamba tupate cheti ili tukafanye kazi popote. Sasa vyeti vyenyewe navyo vina grade, kwa sababu mtu wa darasa la 4 ya mwaka 80 huko ni mkali kuliko mtu wa form 6 wa sasa hivi. Umeelewa sijui. Kwa hiyo nikafikiria vitu vingi, nikaona nikasoma, nikaanza kusoma fani. Umeelewa sijui. Mama yangu mimi mdogo nikienda kwa mama mdogo anipeleka fani. Fani. Kwa hiyo nikawa nasoma fani tofauti tofauti, lakini target yangu ikawa ni kuigiza. Kwa hiyo nikaona huku kote kwa wanajisumbua tu, lakini mimi lengo langu liko hapa. Kwa hiyo nikawa natafuta vyanzo vya kupata pesa ili nimudu sanaa. Unajua 2003, 2004 kulikopo ili paka ukae mbele ya kamera ufanye vitu vikubwa, kuna jitihada kubwa sana bidi zifanyike. Kwa hiyo nikaenda kusomea kupiga picha, nikawa sasa nikawa naangalia katika sanaa kimekosekana ni yani, kwa nini nakuwa msanii? Yani naenda kufanya nini? Watu si wapo watatuwakilisha. Baadaye ndo nikaja kugundua kwamba lugha ya Kiswahili inakosekana. Kwa hiyo nikaona mtaji wangu wa lugha ni utumie huku. Yeah.
Sawa, umezungumza umeanza kusoma na miaka 12. Miaka 12 hiyo ulikuwa uko na wazazi ama bado? Wazazi tayari ama tayari ilikuwa wazazi wamesha, ilikuwa kuna hiyo migogoro ya kifamilia?
Wazazi wametengana, mimi nadhani sijui nina miaka mitatu, kama sio mitatu, ni zamani sana. Kwa sababu mimi napata akili, baba anakaa kwake, mama anakaa kwake, ndo napata hiyo akili.
Okay.
Kwa hiyo niliishi sana kwa baba, kwa sababu babangu alikuwa ana misimamo yake yani. Unajua mimi babangu mpaka anakufa hakuwahi kuoa tena wala hakuwahi kuwa na mwanamke, sijawahi kumuona huyu mama yako sijawahi kumuona. Kwa hiyo kuna vitu mwenyewe vilimkuta.
Ndio.
Umeelewa sijui? Ila tu kupitia maneno yake ukawa naona huyu alikutwa na tatizo kubwa katika masuala ya ndoa.
Ya ndoa.
Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa yani aliishi, unajua ukitendwa sana kwa kama na falsafa fulani. Kwa hiyo akawa ni mtu anahusia vitu vigumu sana, baadaye vikitokea ni hivyo anasema nilikwambia. Kwa hiyo akawa maisha yake hayo, ni mtu ambaye alikuwa anapiga sana mtonji, pombe nini. Akirudi zake akikaa akifika mwaka anarudi zake nyumbani, akinaniu anarudi huku kwa sababu mimi mtu wa Lindi. Siko tu Lindi, Ruangwa, kuna kijiji kinaitwa Nandagala.
Ndio.
Ndo nyumbani huko yani. Mimi ni icon from Lindi.
Okay.
Yeah.
Haya, watu wa Lindi oe. Sawa, umezungumza kwamba ulikuwa unakaa sana kwa baba. Kwa nini sio kwa mama na ni kwa baba?
Yani of course wao inawezekana mimi niko baba alikuwa na mapenzi sana na mimi. Alikuwa hapendi ni ataki, yani alihisi nikikaa kwa mama naweza nikaharibika kwa muono wake. Kwa hiyo ikawa yani sio kwamba apendi kuniona kwenda kwa mama, ila apendi ni base kwa mama.
Kwa mama.
Kwa hiyo akawa bwana rudi hapo, kwa hiyo tukawa tunaso. Alafu vile vile mzee ilikuwa mimi na yeye, yani ndio hivyo tunapambana. Mzee anapambana na maisha, mimi napambana, nikiwa sijakula kula ni yani apendi ile maisha ya kwenda kukaa sana umamani. Kwa sababu anajua kule dada zako wapo, wewe unaenda kufanya nini? Wewe mtoto wa kiume kaa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mzee mimi alinilea hivyo. Kwa hiyo nikawa nikienda kwa baba na kwa sababu nikienda kwa mama, kwa sababu baba alikuwa ananiambia nikienda nakutana na ile hali iliniambia baba. Kwa hiyo inanifanya ngoja nirudi, kumbe huko ndo hivi. Mambo mengi kwanza, kule atapendelewa dada yako, mdogo wako wa kike ndo atapendelewa, sio wewe. Yani hivyo. Na ukienda ukiona ule upendeleo, kumbe mzee anakujenga psychology ubaki kwake. Yeah.
Ni jambo gani ambalo mzee kabla umauti wake kumfika alisha kukuhusia, na umesema baba ni mtu ambaye alikuwa ni mwanafalsafa sana. Jambo gani ambalo hadi leo wewe huwezi kulisahau na ni kweli lipo kwenye maisha haya?
Baba alisema wapende sana wanawake ila usiwaamini. Hiyo ndo kauli ya mzee kwamba wapende sana wanawake. Na alijaribu kufafanua kwamba mwanamke anaweza akawa dada yako, anaweza akawa mama yako, anaweza akawa bibi yako, anaweza akawa mkeo, ila usiwaamini.
Hao wanawake.
Hawa.
Na wewe umekuja kuona.
Mimi nimeona mengi kwa sababu mimi nikasoma, yani kwa nini mwanamke. Unajua mimi nimesoma sana vitabu vya Kiswahili na vitabu vingi sana vya wazee wa zamani walikuwa wanamchambua sana mwanamke. Kwa mzee baada ya kunilisha maneno nikaona ngoja nikawasome sasa wanawake niwajue. Na ndio maana leo mimi nikizungumzia masuala ya ndoa sio kwamba labda nimeoa sana, hapana. Ila najua kwamba teknolojia inatuhamisha tehama. Tunavyoifuata tehama, utamaduni unajua unadumu, ila utandawazi unapoteza ubora kwenye dunia. Kwa hiyo nilivyosoma, ninavyoona, naona kwa nini mzee alisema usiwaamini. Kwa sababu hata siku kabla ya kufa babangu mimi aliwahi kusema, yani tuko tunapambana na dada, akasema, akaniita akasema huyo ni mwanamke. Yani akanikumbusha kauli yake kwamba huyo ni mwanamke. Kivyovyote hata kama utashindana naye nyumbani atakuacha tu, yeye ataenda mbilini. Kwa hiyo huyo ni mwanamke. Mpende dada yako, ila chochote kitakachotokea madhira atakukuta wewe. Na ni kweli yeye sio mwanamke, kwa sababu mimi baba amekufa nyumbani kwangu. Yaani nilienda nikapambana, nikasema ngoja nimjengee kwanza mzee nyumba. Nikajenga nyumba kwa ajili ya baba yangu. Baba alipoona wanangu wote wana nyumba, akauza nyumba yake. Akasema sasa mtakuwa mnagombania nini? Akauza ile mbali nyumba yake. Akatoa agizo kwamba kila mtoto mwenye nyumba lazima aeke chumba changu, kwa sababu nyinyi mlikaa kwangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu mzee anapenda sana Dar es Salaam, ndo nikajenga nyumba ili mzee awe anakaa. Kwa hiyo nyumba nikawa sikaikai sana. Kwa hata kipindi anaumwa, maana yake alikuwa anaumwa kwangu, ilivyo hali ilivyokuwa ngumu, unajua mnavyofanya jamani, sasa tunafanyaje donation? Anakuita, anakwambia hakuna donation, au ni wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa uniue au upambane na mimi, chagua moja. Mimi nikachagua kupambana na yeye mpaka siku mauti unamfika. Na kweli kweli hapo mengi yalitokea ya kifamilia zaidi, ndio ambaye kanithibitishia kauli ya mzee kwamba hawa ni wanawake, uwapende sana sana, hilo siwaamini.
Hilo. Ni jambo gani ambalo lilitokea ambalo huwezi kulisahau kabla baada ya mzee kufariki kwenye familia?
Mimi nimezika baba na mama siku moja.
Baba na mama. Aise, pole sana. Nini ambacho kilitokea hapo? Na mama naye alikuwa anaumwa ama ilikuwa?
Alikuwa anaumwa kifua, baba mapafu yalilika kwa sababu ya alikunywa pombe muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo mama alivyotangulia siku hiyo jioni ndo mzee anafariki, afu misiba yote yako. Kwa hiyo ni history ambayo sijawahi kuisema sehemu, lakini haiwezi kufutika katika maisha yake.
Kwanza pole sana, ulizika baba na mama kwa wakati mmoja, siku moja. Dada zako sasa unaishi nao vipi?
Naishi nao vizuri tu kwa sababu dada zangu wanaamini kuna kaka yao. Umeelewa sijui, ambaye ni mpambanaji ndo mimi. Na mimi naamini kuna dada zangu, kuna shemeji zangu, kuna nani. Kwa hiyo likitokea tatizo linakuja kwangu kwa sababu mimi tayari nishabaki ndo baba. Ndo baba ndo mimi. Yaani ile picha ya baba yao wananiona mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku nakaa naelekeza hiki kiende hivi, hiki kiende hivi. Twende na kuwa naishi nao vizuri sana mimi dada zangu kwa sababu wao wenyewe wananipenda. Ingawa wanajua nina mifumo yangu na misingi yangu, lakini ndo kaka yao watafanyaje?
Madebe ana misingi gani kwenye maisha yake? Yaani hutakiwi kwenda kufika wapi?
Mimi naamini kuna dini, kuna serikali, alafu kuna mimi. Tukishindana kiserikali sawa, ukinizidi kwenye dini sawa. Kwenye mimi ukinizidi manake itakuwa unanibaka. Hapo ndio inakupoa, haiwezekani. Inawezekana mimi nikaweka mifumo yangu ni kwamba bwana mzee, mimi kwenye ndoa huko mkigombana, mkija kwangu natoa hukumu.
Hukumu.
Sitoi sare. Huyo inakuwa mimi sasa, sio dini wala sio serikali.
Ndio.
Kwa maana naona ukaja kunilalamikia bwana ukanipiga na kwambia huyu muache, huyo mimi. Umeelewa sijui. Sasa huko mambo ya serikali sijui dini hivyo vitu vingine. Kwa hiyo kuna dini, kuna serikali afu kuna mimi. Kwa hiyo katika mimi nina mengi sana ambayo mwenyewe nimeweka, ndio misingi yangu nimeweka. Ndio maana hata juzi hapa nilisema jamani, watu wanatakiwa waoe mwanamke anayejua kupika.
Ndio.
Nikaona nimeeleweka tofauti. Yaani sasa nikasema hiki kizazi kinaelewaje? Yaani kizazi kipoje? Yaani
Wewe maana yako ilikuwa ni ipi baada ya kuzungumza hivi?
kuzungumza kwamba watu wanatakiwa waoe mwanamke anayejua kupika. Nilifafanua, nilisema kwamba sura mzuri itazeeka. Umeelewa sijui? Hivi vitu vizuri vyote vitakwenda na wakati, fashion itapoteza muda, ila kula utakula mpaka utakufa. Kwa hiyo ukitafuta mtu ambaye hawezi kujumuika jikoni, maana yake wewe unaenda kutafuta tatizo ambalo litakugharimu maisha yako yote. Kwa sababu hata kama utatafuta mwanamke ambaye umuoe afu ukategemea mfanyakazi, mfanyakazi naye anakuwa. Ndio maana nikasema katika nyumba ukiona kuna mke na mfanyakazi, kuna vitu viwili. Mmoja ana, yani sijui nisemeje hivi vizuri au niseme tu kama jinsi ilivyo kwamba mmoja anahudumiwa ngono katika mtindo wa ndoa na kuna mwingine anakosa ndono katika mtindo wa mshahara.
Ndio.
Yani anakosa tendo kwa ajili ya mtindo, yani haki yake ya msingi anaikosa katika mtindo wa pesa.
Ndio.
Umeelewa sijui? Lakini kuna mmoja anamfanya mwanaume huyu ndo anang'aa, na kuna mwingine yeye anatafuta pesa kwa minajili yake. Sisi wanaume tunakutana vijiweni, tunakutana wapi, tunaona kabisa kwamba pesa ya mwanamke haisaidii kwenye nyumba. Mwanaume ukiwa na 100,000, mwanamke ana 500,000, kimsingi ndani mna 100,000 tu. Yaani na wanawake inawezekana nao wanakaa vikao vyao, wanajadili hayo. Kila mtu ana vikao vyake. Kwa hiyo kusema vile, maana yangu ni kwamba hata kama tutamweka mfanyakazi itafika hatua hatuna hela, tunaanza tena kurudi nyuma, yani tunaanza kugombana, migogoro inatokea sasa. Unanipikia makande, sasa hii migogoro kabla kutokea, tafuta anayejua kupika.
Sawa, Madebe ni baba sasa, si ndio?
Yeah.
Una watoto wangapi mpaka sasa?
Kwa sasa hivi nina watoto 4.
Umezaa na mwanamke mmoja?
Hapana. Mama tofauti. Kila mtoto na mama yake.
Watoto wote wanne. Kila mtoto na mama yake.
Yeah. Mtoto wangu wa mwisho ni bosi. Ndo anaitwa bosi huyo.
Anaitwa boss.
Anaitwa bosi. Ndo huyo mdogo, sio mtoto wa mwisho, ni mtoto mdogo.
Mdogo.
Wa kwanza Shedraki, wa pili Yusra, wa tatu Fahima, wa nne bosi.
Na kila mtu ana mama yake.
Yes, of course.
Na wewe umeoa.
Na hapo wengine nilioa nikaachana nao, nikatengana tu.
Una mpango wa kuoa wanawake wangapi?
Mungu akijalia nitaoa wanne, si dini. Yaani sio mpango mimi, mipango yote ya Mungu. Yaani unavooa manake unaoa kwa sheria ya dini.
Ndio.
Si ndio hivyo? Manake Mungu ndo katoa hiyo taarifa, oa. Sasa ukiniuliza mimi nina mpango wa kuoa ngapi wakati maandiko yamesema tuwe wanne kama najiweza. Kwa nini sasa nisivadishe maandiko? Kwa hiyo kwa sababu nikioa naoa kwa ajili ya Mungu, likitokea jambo jingine, ndio maana kwa mimi ninavyoona, unapooa kuna ugumu kidogo, lakini watu inabidi wanifikirie. Unapooa mke, unapotaka kuongeza mwingine, Ukimsikiliza mkeo, mkeo akikwambia acha, maana yake hapo kuna Mungu na mkeo. Kwa hiyo ukiacha maana yake umemfuata mkeo, umeachana na Mungu.
Kwa hiyo lazima uoe. Kuna matakwa ya Mungu.
Sio lazima, yani kuna maandiko ya Mungu na kuna umemuoa.
Sheria za nyumbani.
Sasa umeweka sheria za nyumbani kuliko Mungu. Kwa hapo atakuwa pagumu katika upande wa wanawake.
Hapo wanapo pagumu. Sawa, kabla sijakupeleka kwenye maisha yako ya Bongo Movie, mimi nataka uongee baadhi ya maneno, ile misemo ambayo unaizungumza ili mtu ambaye anaitazama Mbengo TV ajue sasa tumetoka kwenye maisha halisi ya Madebe, ambayo moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza nikiwa kama mdogo wako ni ile story ya kusema umezika baba na mama ndani ya siku moja. Kimaisha tu ya kawaida kila mtu lazima imguse hii. Pole sana, lakini na kutoa kwenye maisha yako sasa na kupeleka kwenye maisha ya soko ambalo sasa limemfanya mpaka mimi nimetoka kwangu nimefika hapa, na watu wengi wanakutambua, Watanzania wengi, na umekuwa kipenzi cha Watanzania, sio kwenye mitandao hata mtaani. Nataka maneno kadhaa hivi uyazungumze, then tutakuja kuzungumzia game ya Bongo Movie.
Mimi niseme tu kwamba kama kichwa kitashindwa kuongoza mwili, kuna hatari kubwa ya mwili kuongoza kichwa. Na katika maisha huwezi kujua uzito wako kama utaamua kujibeba mwenyewe. Kwa hiyo haya tu ifahamike kwamba kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Ndio.